Jamani.
Marahaba mwanangu.
Unajua hali nataka kuifanyia mazoea sasa. Kwa nini upende kuheshimu muda, mdogo wangu?
Nisamehe kaka, wakati mwingine nitajitahidi kuwahi.
Kwa kila siku unarudia makosa ukitegemea kwamba utaomba msamaha na utasamehewa, si ndio?
Bahati mbaya tu imejitokeza leo.
Haujui kama leo ni Jumapili?
Najua.
Unaelewa fika leo Jumapili, ibada inaanza mapema sana tofauti na siku zingine zote.
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Ukifanya hivyo uweze kula kwa haraka sana. Na kusubiri kwa nje hapo. Sasa chelewa uone.
Ah, binti yangu, unanifurahisha sana. Yaani wewe kusema kidogo tu umenuna. Haya, iko kinyongo chako na kisirani chako. Unaenda nacho wapi? Na leo hii Jumapili.
Mama, sasa kulikuwa kuna haja gani ya yeye kunikaripia? Kwani angeniambia tu taratibu si ningemuelewa?
Ina maana mpaka leo kakako hujamzoea tu?
Hapana mama. Kaka kuna wakati ananiboa kabisa, yaani ananiboa. Ila mama, tuachane na hayo ya kaka. Nilikuwa nataka nikutaarifu kwa nikitoka chachi leo nitaenda kumsalimia Darecho. Ni muda mrefu sasa.
Haya, lakini tu chunga muda wako. Usichelewe kurudi. Saa 11 tu nakuhitaji hapa kwa ajili ya maandalizi ya kesho shule.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Napenda sana mama yangu.
Napenda pia mwanangu.
Haya.
Haya, msalimie dada yako.
Sawa mama.
Runa ina mdogo wangu. Unajua ni surprise sana wewe. Kwa sasa hivi mwenzetu ni Mrs. wa mtu.
Yaani wewe acha tu dada yangu. So Mrs. wa mtu. Sema Mrs. Prosper. Do you understand?
Okay. I understand but remember that. Usije ukakurupuka katika hayo mapenzi, mdogo wangu. Nadhani kakako Ramek unamjua vizuri sana. Bali na Ramek, kisanga kingine kipo kwa daddy. Unajua natumia gharama nyingi sana kukusomesha. So kuwa makini, mdogo wangu. Nadhani umenielewa.
Dada yangu, labda tu nikuondoe hofu. Katika huu mchezo, mi ndo mastermind. So relax my sister.
Sawa. Ila zingatia nilichokuambia. Na vipi huko nyumbani? Mko poa wote?
Yaani wako poa kabisa.
Okay.
Nini wewe?
Kwa ngoja nataka niangalie mkeka wangu hapa. Yaani bado hapa limeishia, hapo pia chaji mzima. Naomba basi mara moja.
Yaani wewe utoke tu huko uje uchukue simu yangu. Sikupi sasa.
Babu, mbona unagombana na wewe? Hapo pia shida zako ukija pale. Blaza na shida ya 5,000 pia zipatie hapa kama soko ni kubeti hapa. Subiri basi naangalia mkeka hapa, dakika ngapi tu unaangalia.
Nimeshakwambia sikupi ke.
Simu yangu imeisha chaji, mbona kunichoa wewe tulia basi nipe nawe.
Nisa, nakupa simu yangu.
Mama,
Wewe vipi?
Yaani utoke tu huko uje.
Hebu subiri basi. Shoma.
Shikamoo. Kaka yenu yupo ndani?
Yuko chumbani kwake.
Naomba nikamwite, maana na maongezi na nyinyi. Haya, na mbona mlikuwa mnazozana? Maana kwanza nipo kule getini nasikia kelele zenu tu humu ndani.
Hapana mama, sio kaka Remi mkorofi mkorofi tu. Na ndio hivyo tu, tushazoeana.
Haya, ngoja tuwasubiri wafike. Lameck na wewe Remi,
Yes ma'am.
Naam.
hivi huwa mnakuwa wapi mpaka dada yenu Lloyd anapata nafasi ya kutoka nje usiku bila nyie kujua?
Da, Mungu wangu, nimeisha leo. Ina maana Remi ameamua kunichoma, si ndio?
Mama, au pengine nimekuwa mchache wa kutokuelewa kwa lako unamaanisha nini? Katoka kwenda wapi tena?
Niwaulize ninyi hapa ambaye mnashinda naye kutwa nzima, na tena nimeambiwa kuwa alikuwa na mtu. Kwa bahati mbaya, kipindi anaenda kuwazuia hakubahatika kumuona uso, na huyo mtu ni wa kiume.
Mama, mimi uhuru wa kufanya kitu kama hicho? Kwa hiyo mama uniamini tena, yani uniamini kabisa. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe Naina, hebu kaa kimya wewe. Na umeanza lini kujibu wakubwa wanapoongea? Hiyo tabia imeanza lini? Kwa sasa hivi wakubwa wakiongea na wao wanapitisha wanapojisikia, si ndio?
Hapana, unafahamu fika siwezi kufanya hivyo. Kwa nini unihukumu kwa jambo ambalo huna uhakika nalo kwamba nimelifanya?
Lunaina, issue sio kwamba huwezi kufanya hivyo. Jibu swali. Ulikuwa wapi jana usiku na ulikuwa na nani? Full stop.
Kaka, nilikuwa chumbani kwangu najisomea. Mjaribu basi kunielewa. Kaka, tatizo unapenda tu kukasirika kasirika tu. Yaani ndio hivyo unapenda tu yani kudauti dauti tu yani.
Mama, kwani ni nani aliyekujuza taarifa hizi? Mbona zinaonekana ni nzito sana? Kujuza taarifa hizi mama.
Nataka kumjua aliyoniambia ni nani? Mashadi ya yule jirani ndio aliokuja kuniambia hizi taarifa ya kwamba amemuona Lunaina akiwa na mwanaume nje, na amemwona kipindi ambacho Lunaina na huyo mwanaume wakiwa wanakumbatiana wanaagana, ndipo alipomuona Lunaina akiwa anaingia getini.
Mama, usipende kusikiliza maneno ya watu. Kwani mama, mimi uniamini tena yani unisikilize kabisa yani, au kwa vile ulikuwa hujakaa na mimi karibu unaniona tu yani mama mimi naweza kutoka kule nje.
Na wewe Remi, kipi kinachokufurahisha?
Hapana mama. Yaani siamini na inanishangaza kuona siku hizi umeanza kufuatilia kusikiliza maneno ya nje. Yaani maneno ya watu huko. So kwa Ronela namjua mimi anaweza kutoka usiku kiasi hicho. Ingalikuwa kutoka saa 2 usiku tu anaogopa kwenda kupunga hata huo upepo. Why atoke aende huko usiku huo? Na sio kama anamtetea mama yangu.
Naongea kitu ambacho kiko real kabisa. Tanisamehe kwa kweli kama nimecheka, samahani lakini.
Sawa. Mimi nawategemea nyinyi kaka zake, ili muweze kumwenda huyu ndugu yenu. Maana sasa mkishindwa swala hili, itabidi mimi ili swala nilifikishe kwa baba yenu, ili baba yenu aweze kulifanyia uchunguzi.
Hapana mama. Usiwe mwepesi sana kufanya hivyo. Na kuahidi tutakuwa makini sana zaidi ya hili. I promise you mother, haitajirudia tena.
Sawa. Lakini mnajua kwamba Lunaina anakuja kuharibikiwa, lawama zote zitaangukia kwangu mimi mama yenu. Nitaonekana kuwa mimi sio mama bora wala sio mzazi bora. Sasa kwa hiyo basi, nawaombeni sana wanangu, muweze kuwa makini na dada yenu. Haya, sawa, mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza.
No. Wow. Harufu yako tu inasadifu kwamba wewe ndo mwandani wangu wa moyo. Nilijua hutakuja.
Ni ngumu sana kukataa kauli yako. Yaani hata kama ingekuwa ni usiku wa manane, ningejiongea tu karibu yako.
Usijali Ladhizi. Amini kwamba itafika wakati tutakuwa huru na ili pendo letu kuweza kudhihirika machoni kwa kila mtu. Hivyo unahitaji sana kuweza kuona moyo wa uvumilivu katika kipindi hichi kigumu ambacho unaweza kukipitia, hususan katika sekta yako wewe. Niahidi hilo.
Sawa, nakuahidi nipo tayari kwa lolote.
Vizuri. Na nisiwe mkaaji sana kwa sababu usiku ni mrefu mno, ila nisingeweza kupenda kwa muda na wakati mwingine pia kuweza kukutana na mazingira kama haya. Nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi kuweza kukutana nyumbani, kuweza kukutania nyumbani.
Hapana, siwezi kuja nyumbani kwako. Naogopa.
Kivipi?
Najiepusha tu na vitu vidogo vidogo.
Ni vitu gani hivyo ambavyo unajiepusha kutoka kwangu?
Isitoshe sisi ni jinsia mbili. Tunapokuwa chumbani wawili, unahisi ni reaction gani itatokea?
Kwani mimi si mpenzi wako?
Ndiyo, lakini mama aliniambia nijiepushe na wanaume.
Lunaina, hivi ina maana kumbe bado ni mtoto tu eh?
Ndiyo, na huwa mama huwa ananikaguaga.
Anakukagua?
Yeah.
Anakukagua nini?
Ananikagua kwamba nishaanza huo mchezo.
Lunaina, unataka kuniambia kwamba hujawahi kulala na mwanaume wala kuweza kushiriki tendo?
Aku, hata sijawahi. Yaani sijawahi kujaribu kabisa.
Nisikilize. Kwani mama huwa anakukagua nini?
Na nikagua kama nishaanza huo mchezo.
Na baada hapo huwa anakuta nini?
Anakuta sijaanza.
Usijali my love. Nataka nikuhakikishie kuwa mimi ndo nitakuwa mkaguzi wa mwisho baada ya mama. Yaani kile anachokagua mama anaweza kukuta kwamba ni salama. Na mimi nataka iwe hivyo hivyo.
Inakuwaje?
Ninachokimaanisha ujitunze.
Sawa, nimekuelewa.
Okay?
Yeah.
Tonga kumaringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia,
Bye.
Okay, see you.
moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Hello my darling.
Yes, my honey. Vipi? Umeamka salama mtoto wangu?
Yeah, I'm good. Nipo salama. Mbona leo umeamka mapema sana?
No. Ukiangalia muda wote ni saa 12 kasoro. Amka ujiandae kwa ajili ya maandalizi ya shule.
Sawa, ila nimekumisi.
Okay. Usijali, hata mimi nimekumisi pia. I hope nawe uko salama.
Nashukuru Mungu.
Haya sasa, hebu acha uvivu wako hapo. Amka na uweze kujiandaa na kuweza kuelekea shuleni.
Okay.
Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Siku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kumaringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole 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 pole. Umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo.